Mimi naitwa Afrey Nsomba, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbeya mjini, jiji la Mbeya. Tuko katikati ya kuelekea kwenye kampeni, lakini tuko kwenye zoezi la kwenda kuwapata viongozi ambao ni wenye viti.
Naam.
Kwa sisi kwenye majiji, manake sisi ni wenye viti wa mitaa, na bila shaka kama mnavyojua hapa tuna mitaa 181 ambayo tunakwenda kwenye michakato hiyo, na tulianza uhamasishaji wa watu kwenda kujiandikisha kwenye madaftari ya kupiga kura, kwa sababu uchaguzi huu tuliwaambia watu na tuliwahamasisha sana, tulitumia nafasi mbalimbali kuhamasisha kwenye maeneo mbalimbali ili watu wapate fursa ya kujiandikisha kwenye yale madaftari ya kupiga kura, kwa sababu kama ilitokea hawakujiandikisha, manake hautapata fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi huu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ndio maana zoezi la uandikishwaji ilikuwa na hamasa kubwa sana.
Mm.
Mliona ilikuwa na hamasa kubwa sana, na tuliwaambia wazi watu kwamba nendeni mkajiandikishe, usipojiandikisha manake hautapata fursa ya kumchagua mwenyekiti wa mtaa wako.
Ndio.
Na ni muhimu sana ukamchagua mwenyekiti wa mtaa wako, baadaye usije ukalalamika kwa sababu hukuwa na fursa ya kumchagua.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo yale yatakuwa yanaamuliwa yatakuwa sio sehemu ya maamuzi yako, kwa sababu kama uko kwenye mtaa na ulikuwa hauna sababu za msingi za kwenda kujiandikisha, ni bora ukajiandikisha.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo watu wamejiandikisha kwa wingi sana, na sasa tuko kwenye utaratibu wa kuelekea kwenye mchakato wa kwenda kwenye kampeni.
Kabisa. Mm.
Zoezi limefanyika kimsingi, sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini tuna mitaa 181 na kote tumesimamisha wagombea.
Ndio. Mm. Bwana, mitaa yote 181 kote imesimamisha gombea.
Mitaa yote tumesimamisha wagombea 81 ndani ya naam. Mitaa 181 hakuna mtu aliyeanguliwa kwa jiji la Mbeya.
Mm.
Wote upande wa Chama cha Mapinduzi na wale wenzetu, makosa yalikuwa ni mengi sana ukiangalia kimsingi, lakini maelekezo yametoka kwenye chama kwamba yale makosa ambayo ni madogo madogo tuache, twende kwenye uchaguzi.
Mm. Ndio. Mm.
Na kimsingi sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri.
Ndio.
Tumejipanga vizuri kushinda, na kwa kazi zilizofanyika ndani ya jiji la Mbeya, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana za kutosha. Hapa tukianza kuzungumza muda ni mchache, lakini fedha nyingi sana za kutosha Mheshimiwa Rais ameleta, lakini Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana kuhakikisha kwamba fedha zinazoletwa, na yeye kimsingi yeye ndio muombaji fedha.
Mm. Ndio. Mm.
Fedha zikija hapa zinashuka kwa waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani pia wanashirikisha kwenye vitu vya mitaa.
Ndio.
Kwa bila shaka sisi tunafahamu wananchi watakichagua Chama cha Mapinduzi. Tuna uhakika wa kushinda mitaa yote.
Eh, bwana.
Vijana huwa sometimes tunakuwa tuna changamoto kidogo, lakini tulihamasisha sana vijana, tukaambia vijana ndio nafasi zenu hizi.
Mm. Mm.
Wakati wenu umefika. Na hata ukiangalia mimi mwenyekiti kijana, lakini mwenyekiti wa chama.
Ndio. Eh,
Ukiangalia umri wangu sio umri wa watu wazima.
kabisa.
Lakini tulichukua nafasi hiyo na niliita vijana, nilikaa nao nikawaeleza kwamba sasa wakati wenu umefika. Nendeni tukahamasisha vizuri vijana. Vijana wamejitokeza sana. Kati ya mitaa 181 nayokuambia waliosimama, vijana nafikiri hawapungui vijana 60 kwenye nafasi hizo.
Mm.
Kwa hiyo vijana wamejitahidi sana, 60 mpaka 70 hawapungui kwa haraka haraka.
Okay. Bwana.
Kwa hiyo vijana wameitikia mwito mkubwa, na hata wale watu wazima sio watu wazima sana.
Ndio. Mm.
Sio watu wazima sana. Kwa hiyo kuna watu wazima lakini wanaweza kupambana, kuleta maendeleo, kwenda kushirikiana na wananchi katika mambo mbalimbali, kuhakikisha kwamba mitaa yao inakwenda vizuri na katika kushirikiana katika mambo ya kimaendeleo.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Okay. Na hapo hapo pengine upande wa wanawake, upande wa makundi maalum kwa ujumla.
Yes.
Napo pia tumepata wagombea kama Chama cha Mapinduzi.
Naam, ni utaratibu wa chama. Kwenye kanuni zetu sisi tumeweka makundi wanawake, yani automatically wanawake lazima wawepo.
Mm. Mm.
Kati ya wale watu watano, kwa mfano kwenye wajumbe wanatakiwa wajumbe wawili wawe wanawake.
Ndio.
Yani automatically.
Okay.
Automatically wajumbe watano na ikitokea wale makundi maalum tunazingatia pia.
Mm.
Kwa wale wote waliochukua ambao ni tunasema makundi maalum, wale wamepitishwa kwenye chama bila kujali hali zao ukoje.
Ndio. Mm. Okay.
Tunaangalia tu uwezo wake kwamba huyu anaweza kwenda kuwatumikia wananchi, basi anapitishwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumezingatia sana kwenye upande huu. Ni 2% kati ya wale watano, kwa sababu kumbuka kwamba mwenyekiti anakuwa na wajumbe watano.
Mm. Mm. Ndio.
Wajumbe watano, watatu wanakuwa wanaume, wawili wanawake. Kwa hiyo hiyo ni automatically.
Yes. Mm. Kwa hiyo tumebalance gender hapo.
Tumebalance gender, mambo yameenda vizuri. Chaguzi hizi kwanza zimeenda kidemokrasia kubwa sana. Mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka demokrasia kubwa sana katika mchakato mzima wa chaguzi hizi, lakini pia Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mmesikia kauli ya mtendaji mkuu wa chama, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Umeona jana juzi ametoa tamko, lakini ameendelea kusisitiza kwamba chaguzi hizi chama twende kidemokrasia na wala hakuna shida katika jambo hilo. Kwa hiyo mtu kulalamika, nafikiri kulalamika ni hulka tu ya baadhi ya watu wanapenda tu kulalamika.
Ndio.
Lakini nizungumzie kwa mfano, nikupe mfano kwenye wilaya yangu ya Mbeya mjini ambayo naisimamia mimi kichama.
Mm. Ndio.
Hakuna hata mmoja, hakuna mgombea hata mmoja ambaye sisi alienguliwa upande wa pili. Yaani kwa hapa Mbeya mjini hakuna hata mmoja ambaye alienguliwa upande wa pili, isipokuwa baadhi ya maeneo wao wenyewe wamekosa wagombea.
Mm. Mm.
Zaidi ya mitaa 30 wamekosa wagombea sasa hapa Mbeya.
Hapa Mbeya vyama vya upinzani havijasimamisha mgombea, wamekosekana ama wameenguliwa?
Vyama hawajasimamisha wagombea. Hawajaenguliwa, wamekosekana. Yaani hawana.
Kwa hiyo hakuna aliyejaza fomu.
Ndio maana nakwambia hiki Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa.
Mm.
Na wao vyama hivi vimezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Yaani Chama cha Mapinduzi ndio kimezaa hivi vyama vingine. Kwa hiyo vinaendelea kukua, kimsingi vinaendelea kukua.
Mm.
Kwa hiyo hata hao waliosimamisha nafikiri ni demokrasia pia imetumika kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hawana wagombea kwenye baadhi ya maeneo.
Mm.
Kwa hiyo automatically Chama cha Mapinduzi kwa hapa Mbeya mjini tayari tumeshashinda hiyo mitaa 30 ambayo kimsingi wao hawana wagombea kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hakuna aliyeunguliwa hata mmoja.
Mm. Okay.
Ni mwana Mbeya, nimesikiliza vizuri, lakini niseme tu kama anasikiliza redio brother, aache hulka ya kulalamika.
Mm. Ndio. Mm.
Unajua uchaguzi, weka mipango na mikakati. Uchaguzi hauhitaji uoga na kulalamika na nini, weka mipango yako na mikakati.
Mm.
Twende, nimekutolea mfano hapa kwamba hiyo mitaa 30 ndani ya jiji la Mbeya hawajaweka wagombea.
Mm.
Automatically unaweza ukaona kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda hiyo mitaa yote mingine iliyobaki. Na nimependa kauli yake moja, amesema kwamba hawajiengui, wanakwenda mpaka kwenye tone la mwisho.
Mm. Ndio.
Na mimi ndio nilikuwa nataka hiyo, twende kwenye uchaguzi, haiishi mpaka iwe.
Haiuishi mpaka iwe.
Na mimi ndio nataka hiyo kauli nimeipenda kwamba twende kwenye uchaguzi, wananchi wataamua.
Mm. Mm.
Wananchi wanafahamu kwamba wachague chama kipi. Wananchi wanafahamu wachague kiongozi yupi wanayemtaka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimwambie tu kwamba uchaguzi huu ni wa huru na haki. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, kiongozi wetu wa chama, mtendaji mkuu, katibu mkuu ametoa maelekezo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maelekezo sisi kama viongozi wa chama tunaendelea kuyaishi na kuyasimamia.
Mm. Kabisa.
Mimi kwenye kipande changu hiki naendelea kusimamia. Uchaguzi utaenda vizuri upande wetu sisi wa chama na viongozi wa serikali tuwaamini.
Vizuri. Naam. Mm.
Unajua viongozi hawa walioteuliwa na Mheshimiwa Rais, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi wakuu, waaminiwe.
Mm. Naam. Mm.
Hakuna mtu, hakuna malaika ambaye atatoka sehemu kuja kusimamia uchaguzi.
Mambo ya goli la mkono hakuna.
Hakuna goli la mkono, kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Ndio maana nimeambia brother, ukiwa ushakuwa na hulka ya kulalamika, wewe unabaki kuwa hivyo tu, kila kitu lazima ulalamike.
Ah. Ah. Ndio. Mm.
Acha kulalamika, twende, weka mpango na mikakati kwamba unakwenda kupambana namna gani, kwa sababu hapa ni vita.
Ndio. Mm.
Sasa tukishaingia vitani, tushike silaha, shika silaha na sisi tushike silaha, alafu tuone mambo yanakwendaje.
Mm. Okay.
Wananchi wanafahamu mambo makubwa yaliyofanyika na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Dr.
Ndio. Mm. Kabisa.
Samia Suluhu Hassan. Mimi nitumie nafasi hii kuwahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi kwa ujumla kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27, kwa sababu siku hiyo ni siku moja tu, haina siku mbili. Zoezi la, unakumbuka, zoezi la uandikishaji limechukua muda mrefu, lakini zoezi la kampeni tunaanza tarehe 20 mpaka tarehe 26.
Mm.
Tutakuwa tunapiga kampeni kueleza sera za chama chetu cha Mapinduzi, tumefanya nini na tunatarajia kufanya nini kwenye maeneo yetu.
Ndio. Okay.
Lakini baada ya hapo, hiyo tarehe 27 ni siku moja tu ya kupiga kura. Kwa hiyo ni neno langu mimi ni kuwahamasisha wananchi wale waliojiandikisha wakapige kura, usikae nyumbani.
Mm. Ndio.
Ili upate kiongozi anayekuongoza lazima ukamthibitishe, ukapige kura. Kwa hiyo wananchi, wanachama wakawahamasishe watu na wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kwa wachagua wenye viti wao wa mitaa.
Mm. Ndio. Mm.
Baada ya hapo, nafikiri sasa jioni kama saizi tutakuwa tunapokea tu matokeo kwamba nani ameshinda wapi.
Mm.